Tumebeba. Hebu chukua haya matako na kamera vizuri eh? Unaona eh? Hapo mwenyewe mtoto sivai suruali. Yaani kila wakati niko ready ready tu. Kitaka unaingia, kitaka aenda akasaidia wale Wakamba kuroga watu, kuroga mimea, kuroga watu wa mbuzi.
Ulikuwa unatutafuta. Alikuwa anatutafuta.
Mwanzo wamezoea kurogana.
Nakwambia hivi naona hata akichukulia Obidan nini?
Mnaona yeye ni mchawi?
Aha, na umwambie uchawi wake wa Ukambani hauwezi. Yaani mimi nikiamua namgeuza yeye mwenyewe anakuwa paka. Tulikutana naye kwenye nini? Kwenye event. Shapata. Tulikuwa tunashughulika zetu, pilika pilika zetu, tunaenda zetu. Akaanza kutuambia sijui na akaanza kututukana. Light ningelikuwa na kamera. Na kwa nilikuwa nataka nimzabezabe makofi. Bahati mbaya tu aliondoka. Nilimwambia mwanamke mpumbavu wewe unaongea nini? Nilikuwa nataka kumshika akakimbia.
Lady B, tutafute pole pole.
Kienyeji jana amekuwa na kuku. Hiyo story mliona?
Kienyeji wacha kutuaibisha. Mpaka Obidan anataka kutoroka.
Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to Johncena Silver TV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa Johncena Silver TV. Kawaida yetu kama kawaida.
Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea. Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver, na hii ndio Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Kama umesubscribe, Mungu akubariki sana. Na kama hujasubscribe, subscribe sasa hivi. Road to 100K subscribers, si ndio?
Ya ndio.
Mambo vipi?
Salama sana.
Nimewamii sana.
Atatumiss vipi wakati mwenyewe ndo natuchomea tusichukuliwe na Obidan?
Na wachomea vipi?
Sio natuharibia, usema achukue kienyeji asituchukue sisi. Na achukue mpaka Lady B. Mwanzo huyo Lady B ndiye ambaye nina hasira naye sana.
Ukijua nimetoka baka wapi ndo nikuje.
Mwanamke sijui anakaa vipi.
Lady B,
Yaani mwanamke amejipaka sijui mkorogo, sijui amejipaka nini kwa myelo. Anajiona anaweza. Amwambie hatoboe, Obidan ni wetu sisi. Wacha tubaki wawili tukipigania.
wacha kujiforce kwa kitu huwezi malizia.
Mwambie. Mwanzo tutambunda-bunda, mwanzo mimi nikimshika.
Wacha kujiforce. Juu nitakuanzia na utashangaa, utanichukia maisha yako yote.
Sasa mbona shida iko wapi?
Kwanza nikuulize Lady B, tukiwa hata the wedding gown, tukiwa mimi na Jude na Manzi wa Mombasa, inakuhusu nini? Wewe uko peke yako unatuambia nini? Issue yako iko wapi? Atukituambia ati Obida na kuchukue. Enda ushago limelime kwanza hiyo yellow skin yenye uko nayo ikuwe nini black.
Hebu ngoja kwanza, nilikuwa nimesahau. Anajifanya tena mbeba beba sijui. Mwanamke habebi mgongoni ndugu yangu, mtoto ambaye anabebwa mgongoni. Tena mbeba sijui Obidan, sijui anamfanya fanya nini. Mahaba ni kitandani sio barabarani ndugu yangu. Kama wewe ni mpumbavu, sura yenyewe hauna. Unakaa tu hivi hivi tu kama mtu ambaye haeleweki. Jua kuoga kwanza, jua kuvaa ndo uendelee na mambo mengine. Kubishana sisi hutoshi, hufiki. Wewe ni mchanga sana kuja kubishana na jina kubwa. Muangalie tana maana.
Unataka tukutaje?
Rudi kwanza, rudi bara. Ni Mkitui huyu, ni Mkitui
Ni Machakos.
Mkitui.
mchikisi, Machakus.
Mkitui.
Manini? Hizo. Yaani hata sitaki kusema jina lenyewe ni gumu, hata hazieleweki.
Ni wa Machakos.
Aende huko Ukambani eh?
Aya, ulikuwa unatutafuta.
Aende akasaidia wale Wakamba kuroga watu, kuroga mimea, kuroga watu wa mbuzi.
Alikuwa anatutafuta.
Mwanzo wamezoea kurogana.
Nakwambia hivi naona hata akichukulia Obidan nini?
Kumchukulia nini?
Na hata atumie hizo zote ndamgeuza paka.
Tunaona ataenda kutumia madondo Obidan amchague, lakini wapi?
So mnaona yeye ni mchawi?
Aha, na umwambie uchawi wake wa Ukambani hauwezi. Yaani mimi nikiamua namgeuza yeye mwenyewe anakuwa paka. Yaani paka na naishi kumbeba hapa. Nampiga tu mateke kila wakati akipita.
Nani huyo?
Huyo Lady B namgeuza awe paka mimi. Yaani kila wakati akipita mbele yangu nampiga teke.
Alafu unaumwa na nini Juda kikisa Obidan? Wewe ni mwanamke, unaumwa na mwanaume mwenzako, si ungeumwa na mwanamke mwenzetu?
Ama alikuwa anamtaka huyo Juda
Amenyonga sauti.
Kama anamtaka Jude, Jude hasimami ndugu yangu, Jude hasimami.
Juda simamishi, utachoka.
Mlijuaje? So mshakagua asimami.
Jude tumempea msichana akashindwa kusimamisha.
Tumemkagua yani kila mahali, Jude hasimami.
Jude.
Hey.
Jude asimame. Yaani huku kote mimi nimejaribu kila kitu. Haizi. Sasa yeye mwenyewe labda kama anamtaka Jude aseme, acha tena kiingilie mwanaume eh. Jude sijakataa ni manzi pia eh. Ni mwanaume lakini ni gay, ushapata? Sasa haizi akamtia. Na Obidan mwenyewe ajue hafiki. Yeye anakwambia hajafika ligi ya kubishania mwanaume wetu Obidan.
Ati alikuwa anatufanyia aje?
Sisi wenyewe wanawake tumeweza. Tumebeba. Hebu chukua haya matako na kamera vizuri eh. Ona eh? Tunajua kukuzipeleka. Yaani nakwambia mwenyewe nikianza kukinengoa hicho kiuno, anashusha.
Umechukua vizuri eh?
Kama hujachukua naweza niko radhi kurudia tena tena mara 10. Kabla sijarudia kitandani.
Anasema urudie, anasema urudie.
Ati sasa anatutishia.
Anasema urudie. Na wewe rudia, rudia watu wawili.
Chukua vizuri, chukua vizuri.
Eh?
Hebu geuka.
Yangu iko na troll.
Anaweza, yaani nakinengua kiuno. Hapo mwenyewe mtoto sivai suruali. Yaani kila wakati niko ready ready tu. Kitaka unaingia, kitaka anaingia. Obidan lakini sio nyote nyinyi huko. Ndio hivyo watoto wa Costa tuvai suruali. Tunabana bana nini wakati lazima tu hewa safi ingie.
Iko wazi kabisa.
Tunajiachia tutapatwa na fungus.
Kwa wazi.
Tutagonjeka bakteria kule chini mwanzo wa kubania bania na suruali. Kwa Costa tuvai sisi tunajiachia.
So umesema unaweza mfanya kwe paka kabisa.
Tamfanya epaka mwanzo na yeye mwenyewe anajua huku ndani amebana bana, akifungua tu hivi harufu ambayo inatoka inaua mpaka panya kwa nyumba.
Mimi kwanza nitamfanya nimgeuze akuwe fisi.
Unajua kumbuka yeye anatoka Kitui, wewe unatoka Mombasa.
Sote tunaweza, sote kama ni uchawi tunao. Lakini mimi nitamgeuza vizuri sana. Mwambie saa nikome.
Hebu songa mbele basi.
Mimi naona nimpe kiwi ya viatu kwanza.
Afanye nini?
Ajipake.
So umeona ana unataka kuwe mweusi ama mnaona ni mrembo sana ndio maana mnasikia vibaya?
Mrembo mgani? Kuna warembo kumshinda.
Yellow. Anaka kama hichi kishota chako, huyo ni urembo lakini. Mwambie apunguze kujipaka.
Wewe hujaona huku ni mweusi. Huku ni mweusi.
Mwambie apunguze kujipaka mafuta eh. Aya na rangi yake original.
Naweza mbaia scrub. Naweza mbaia scrub. Si tunaweza mbaia scrub.
Akipaka scrub anakuwa mweusi uso, mwili mweupe.
Na sasa shida ni mbona mnaumwa? Shida ni gani? Mnatakaje?
Yeye ndo alituanzia.
Alianzia wapi tuanze? Unajua sijajua story imeanzia wapi. Ameanzia wapi?
Alisema ati wedding gown ya watu watatu.
Thank you. Hiyo kitu ambayo iliniuma sana. Nilikwambia mpaka eh. Ati kwani hii wedding gown ya watu watatu? Manza Mombasa na Manza Nairobi na Jude Magambo. Yeye yuko wapi? Wakati kila wakati yuko kule Koinange anapeana anapeana hichi kidude, yani kama anakiuza. Anakiuza kila siku daily. Alafu anakuja kusema atapea Obidan. Asije akatuletea kisununu na nini gonorrhea. Sisi tuko sawa, sisi ni wasafi. Ya kama ashina umalaya wake huko asituletee.
Mnaharibia mtu, naona ni kuharibu.
Ni ukweli.
Mnachoma lakini sawa.
Hakuna kuchoma.
Yaani mpaka nywele anajifanya sijui enda kwa rangi rangi pale kwa Obidan awekewe free. Imagine hata hiyo bili atalilipa 2000 na bill ni 1000. Akamlipa double double kujipendekeza mkondo wake.
Hakulipa. Hakulipa. Alisema ati Obidan anamlipia.
Hakulipa. Ha, basi hapo alikudanganya ndugu yangu, alienda kujipendekeza akamlipa double double hata na mtip.
2K.
2K. Nikuulize wewe mwenyewe umeenda kuhudumiwa na mtu na ni mwanaume kama unataka kupende. Wewe hufai kutoa pesa zako, unataka kumfuga Obidan. Obidan afugikia na pesa zake, ushapata, na sisi pia tuna pesa zetu.
Ndio maana anajipeleka peleka kwa kazi kila saa.
Na sasa hiyo nini kusema hii show ni ya watu watatu. Mlikutania wapi? Njia gani? Kichochoro gani?
Kai.
Ile ngoja mimi niseme eh? Tulikutana naye kwenye nini? Kwenye event. Shapata. Tulikuwa tunashughulika zetu, pilika pilika zetu, tunaenda zetu. Akaanza kutuambia sijui na akaanza kututukana. Light ningelikuwa na kamera. Na kwa maana nilikuwa nataka nimzabezabe makofi. Bahati mbaya tu aliondoka. Nilimwambia mwanamke mpumbavu wewe unaongea nini? Nilikuwa nataka kumshika akakimbia.
So kwa kazi yako ni kupigana eh?
Basi mimi nitampick. Mimi unajua siogopi.
Na kuna yule demu anaitwa Artist Jojo.
Ati sijeje mwache yule mjalo mjinga.
Artist Jojo unamjua?
Oh.
Acha naongea Kiingereza ambacho hakina maana.
Mwambie kabisa.
Nywele yenyewe imekaa miaka 3 kwenye kichwa, anasema sijui ina pesa nyingi, hata hajielewi.
Kumbuka ametoka Kisumu, huyu ni mtu wa Kisumu huyo.
Aliniudhi.
Ametoka Kisumu wapi?
Kisumu kusema nini wakati mwenyewe hata hana maisha?
Kisumu hapa ndio Kisumu.
Ukimwangalia huku nyuma ni kama mtu ambaye mpigwa randa, mbele kifua hana, na kama mwanaume. Hata Jude hata afadhali Jude. Yaani nakwambia ni mwanaume kasoro tu sauti. Ndio mwanamke.
Na nilisikia unaishi Githurai.
Nani?
Githurai ni yeye mwenyewe ambaye anaishi huko.
Huyu anaishi Githurai.
Nani anaishi Githurai?
Huyu.
Mwenye alikwambia anaishi Githurai ndo anaishi Githurai.
Thank you. Ya mwenyewe amezoea kuibia watu magari kule na visimusimu. Ya mwenyewe anapiga watu ngeta kule Githurai alafu anasema ni mimi.
Si mwenyewe ndo alikuwa ametuambia tukuje Githurai. Tumsalimie tukamwambia huko tukikuja tutaki nini? Labda tukuje na bodyguard.
Hata mwenyewe amenidanganya, anaenda kule na gari yangu pale mfika kupaki, nitoloa vioo.
Vioo zenyewe ni za shilingi 100,000. Tena nikaribisha njoo Githurai, Githurai, kumbe ni kwa wezi, kumbe amenipangia niibiwe vioo. Saizi gari kwenye garage, hata nakwambia haina vioo. Nashughulika vile nitaweka.
Nawaambia hivi amutupati.
Na mkiona sasa, unajua Obidan akiona hii story, si atakasirika na nyinyi sana.
Ah.
Hawezi kasirika, mwanzo sisi wenyewe tunajiaminia, kitandani tuko sawa.
Sawa.
So
Tunampa mahaba ya kipwani na ya kibara.
Tunaenda threesome.
eh? Sijasikia.
Si tunaenda threesome.
Tunampa threesome, maana hata mnimalize, tunampa threesome, mmoja akiwa juu mwingine yuko chini.
Uko chini.
Mwingine akinyanya huku, mwingine ananyanya huku.
Nyanya huko.
Mbona unaniangalia? Kwani pia unataka kujaribu? Inama basi hapa kamera ende nalo.
Naona director wako akicheka kule, sijui kama anachukua video vizuri.
Anatingika. Ameelewa, si ndio?
Naona akishake.
Ama mwenyewe shasimika, labda imesimama pia.
Na mwenye anatutafuta tutafute pole pole, juu mnataka kututafuta na
Aje hapa.
Sasa na Jude ni Jude na Jude saizi yuko wapi?
majina zetu tuwataje. Tutafute pole pole. Juda yuko karibu, kuna shughuli ya nyumbani ako nayo.
Kuna oh, mamake ni mgonjwa, mwambie pole kabisa na hiyo story tunajua.
Family issues.
Mamake ni mgonjwa sana kwa hali mbaya.
Mwambie pole.
Tumuombe Mungu, ni pole, tumuombe Mungu tu mamake arudi sawa. Mwanzo ako saizi ni critical.
Setting iko sawa kabisa. ISO iko ngapi? 400.
Sasa tunaendelea ama tunasimama?
Sasa kuna story nyingine nilisikia, hata acha nikuulize wewe. Kuna Obidan alisema alishika simu ya huyu akaona wanachat na Jude Magamo na wanaitana babe njoo nimekumisi umefika wapi? Sanitization tulikuwa tunafanya jana.
Hiyo ni nini? Wanakuanga mabeshe.
Ama watu ambao wanafikiria upumbavu, sisi ni malesbian.
Mpaka Jude.
Sasa si basi sisi ni malesbian na Jude. Mwanzo unaweza mkafikiriaje?
Wacha nikwambie John Cena, kitu ya kwanza ni
Angalia, mimi na Jones nani Jude Mogambo ni mabeshte na Jude ni kama manzi mwenzangu.
huwezi fanya kitu.
Tutafanya nini kwani sisi ni malesbian?
Sasa mimi tunaitananga na unampigia simu na mzabu uko wapi?
Acha upumbavu. Ama tunalambana.
Hakuna kitu ingine.
Yeah?
Ama unataka tulambane na Jude?
Juda hizi simamisha.
Mtu ambaye anafikiria upumbavu afikirie mwenyewe, lakini Obidan pia nitajua, mimi nitamuelezea.
Waja wewe kwako Juda atasimamisha. Lakini kwa msichana hizi simamisha.
Lakini sasa mimi hawezi nishika, nitampiga vibaya.
Unajua venye anatamani.
Nataka kuipewa bend over.
Wajua anapenda kuhagiwa sana, so ukimhug ni hivyo.
Sawa, nashukuru sana basi. Mungu awabariki sana. Wamesikia story na kitu gani unataka kuongezea?
Lady B, tutafute pole pole.
Kienyeji jana amekuwa na kuku. Hiyo story mliona?
Kienyeji wacha kutuaibisha. Mpaka Obidan anataka kutoroka.
So hiyo story ya kienyeji mnaichukuliaje?
Hata kama wewe ni kienyeji tafadhali.
Jaribu. Lakini kwa mimi kitu ambaye nasema kienyeji ndio kuja tu na hiyo kienyeji yako haina tatizo.
Too much.
Obida hata kutaka. Sisi hata huyo si competitor anyway.
Acha hata kutaka.
Shapata. Sisi tuko tu sawa, tuko bado juu juu, yule bado yuko chini.
Usikie. Unaletea mtu kuku na mwenye unaletea anatoroka juu ya kuku.
Kutoka ushago.
Imagine.
Hata maybe hiyo sio ushago, hiyo alibai hapa nini?
Alimwambia aingie aoge kwanza.
Gikomba. Ati aoge.
Alikuwa na nini?
But then nilisikia niliambia alikuwa ananuka.
Alafu anataka kunywa maji ya choo, anataka kunywa makojo ati ni maji ya kuoga.
Aliambiwa
Baseni.
Obidan alimwambia ananuka kuni.
Hata jasho nilisikia ananuka kama mwanaume.
Hiyo nao unadanganya. Sijaisikia.
Ukweli.
Sikusikia. Mimi mwenyewe ndio nilikuwa nambeba kumtoa kwa Obidan hakuwa ananuka.
Ndio maana unanuka.
Kwani pia unamtaka ama ushakupa kimoja?
Unajua sasa kitu kizuri tu appreciate pia.
Labda ankupa kimoja.
Kienyeji hana shida na mtu, yeye ni ukienyeji ndio namsumbua.
Lakini sasa huu ni upumbavu mwingi.
Wacha hata anasikia ako huku leo ameng'ara.
Na huku ndani hayuko hapa.
Ako huku.
Yuko hapa ndani.
Na ameng'ara leo. I think Obidan amemfanyia shopping.
Hatujui kienyeji yuko wapi. Sasa maybe kama uko huko mimi sijui.
Mimi nimemwona aliniambia amefanyia shopping na Obidan ati
Na Obidan. Aya, Obidan amemng'arisha.
Kama sijui.
ati ameona anaibika na kienyeji sana.
Lakini sasa umeona Obidan ni mwanaume mzuri na mheshimu zaidi.
Obidan tunampenda.
Na akikuchagua aache huyu, utasikiaje?
Nitafurahia, siwezi sikia vibaya.
Na wewe akichagua huyu akuache utasikiaje?
Si mimi na nini? Anichague mwache huyu.
Achague huyu akuache.
Mimi ni lazima niendelee. Aha. Mtoto wa Coast. Siachi. Yaani akwambia mpaka nipate. Yaani tutabundana tu.
Sawa, mimi nashukuru sana na God bless you.
Amen.
Hebu ambia watu wa subscribe kwa channel ya Johncena Silver.
Subscribe to the Johncena Silver.
Na kawaida yetu ni kama kawaida.
Na kawaida yetu ni kama kawaida.
Kawaida. Tuko kwako.
Hi guys, subscribe to Johncena Silver TV, like, comment na comment vizuri. Guys, msitutukane.
Alafu mkisha subscribe pia wao wako na YouTube, Manzi wa Nairobi, you subscribe. Manzi wa Mombasa aka Pinless Music ako na ngoma mpya. Inaenda vizuri sana, inaelekea 20K, sio?
Kabisa kabisa. Sasa muendelee kubonyeza hicho kidude cha subscribe na mlike na mwatch.
Nawapenda sana. Nawapenda kabisa, sawa?
Lakini ukinihug hivi si nitaachwa na Obidan.
Sawa.
Aha, mimi sitaki kuachwa nakwambia.
Sawa mazee, make sure umesubscribe kwa Johncena Silver na kawaida yetu ni kama kawaida.